Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tayari kila siku ya kazi ni kwa katu Instagram, Simba timu kubwa, tumefika mbali, leo nilikuwa na kiongozi huyu, kiongozi yule, lakini uwanjani haonekani, afuatilii timu ina mapungufu mengi sana Simba. Simba mwalimu wa fitness ni mbovu sana. Simba haina fitness. Leo ukiangalia Simba, Pacome Zouzoua anachukua mpira Pacome, anapiga chenga watu watatu wanne, anapiga chenga wa Simba. Simba hawa react. Simba wanaangalia tu. Wachezaji wa Simba wanaangalia muda mwingi sana. Toka kipindi cha kwanza ilikuwa Chama nani yule Saido.
Kwambia
Haya, usilie bana, ndo matokeo ya mpira lakini usilie bana. Ndo matokeo ya mpira.
kila siku mimi nilikuwa nakwambia kwamba Simba yetu tuna concede sana magoli. Kama siku tutakuja kukutana na timu ambayo iko vizuri itatuadhibu sana. Na wewe ulikuwa ni mmoja wa shahidi kama nilikuwa nakueleza hivi tu. Na leo hii tumekutana na Yanga ambayo wameamka vizuri. Angalia jinsi gani walikuwa wana dominate mpira. Utatu wao leo umekwenda kutuadhibu magoli mengi kabisa. Ni aibu kubwa kwa klabu kubwa kama Simba kuadhibiwa magoli mengi kama haya.
Baadhi wanamlaumu Tanzania One Aishi Manula, unadhani wako sahihi?
100%. Aishi Manula siku ya leo mimi hapa namheshimu sana kama golikipa wangu namba 1, golikipa wangu Tanzania namba 1, lakini kwa siku ya leo alikuwa astahili kwa 200% kuanza katika gemu ya leo, dabi kubwa kama hii.
Kwa nini?
Ya kulingana na nini? Kila mtu anafahamu Aishi Manula alikuwa zaidi ya miezi 6-7 alikuwa na injury. Leo hii unakwenda kumwanzisha kwa kitu gani ambacho amekushawishi? Amecheza mechi gani yoyote ya kirafiki? Mazoezini no, mazoezini ni tofauti na game. Game ya ushindani ndio inampa mtu ule wastani ya kusema sasa anakwenda kupambana. Mazoezini kuna mtu anaweza akafanya vizuri mazoezini akakuja akakupa pua ya kwenye mechi kubwa kama hii.
Wale waliokuwa wanasema kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na ndio maana ulikuwa unaisifia Yanga, unadhani walikuwa sahihi?
Hapana, leo hii mpira ni mchezo wa wazi. Leo hii kila mtu nahisi kwa mwenye akili timamu ameniona kwamba mimi nilichokuwa naongelea tunashinda na timu yetu ya Simba, lakini mashabiki hatuna furaha. Leo hii kwa mtu yoyote mwenye akili timamu ataungana na mimi kuamini kwamba timu yetu tunakutana na timu ambayo sio sahihi. Leo tumekutana na timu ya ushindani, ndugu zetu ambao wanatufahamu. Leo hii wamekwenda kutuadhibu kwa sababu leo hatukuwa hatuko sawa. Kuanzia safu ya ulinzi, kuanzia golikipa, kuanzia viungo mpaka maswekazi, wote tulikuwa vile vile pua. Leo hatuko sawa kabisa.
Pigo la lawama anapewa nani leo?
Siwezi kusema namlaumu mchezaji mmoja kwa sababu hii inaitwa timu. Timu hiki ina maana ni kuanzia golikipa, benchi moja la ufundi jumla. Kwa sema kweli leo kocha alikuwa hayupo vizuri kwenye kupanga timu yake na wachezaji pia walikuwa hawakufanya homework yao vizuri na kuweza kupokea kipigo kama hiki hapa brother.
Ni kweli Yanga Afrika imewaacha mbali sana.
Ukisema hivyo kwamba kuwaacha mbali kwenye swala kama hili, ni kweli kuna vitu ambavyo sisi tumewazidi nje ya Tanzania, lakini ndani Yanga wametuzidi kila kitu. Kwanza wameshachukua makombe mengi zaidi, wameshatufunga mara nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi Yanga kwa ndani sisi kwa kweli wametuzidi. Yep, lazima tukubali hivyo. Kuna kitu sisi kinachotubeba kwenye mashindano makubwa ya kimataifa ni kule kufanya kuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri robo robo zaidi ya miaka 6, na ndio kitu ambacho sisi kinatuweka juu. Hatuna ukubwa wote katika bara la Afrika.
Viongozi wenu pengine labda mnaweza mkawapa lawama kutokana na kipigo hichi na wachezaji ambao labda mnao pengine.
Hapana, hii ni dabi. Dabi unapofanya makosa unaadhibiwa. Siwezi kwenda moja kwa moja nikasema viongozi wangu na walaumu katika hili na hili. Mimi ninacholaumu kitu kimoja, ni kwa nini Robertinho anamwanzisha Aishi Manula? Aishi Manula alikuwa wapi zaidi ya miezi 7 hachezi? Hivi kwa kocha kweli mwenye CV zake duniani anaweza kufanya utumbo kama huu?
Lakini mlikuwa mnasema ni master wa dabi huyu.
Mimi hilo sijai kuongea kwa sababu kila siku nilikuwa nalalamika uzuri wake Robertinho. Watu walikuwa wanasema yeye ni master. Ni master katika timu, haitupi furaha. Kila mtu alikuwa anafahamu maana ya lunyasi ni boli litembee. Hata naweza nikasema Mgunda alikuwa anaimudu vizuri sana Simba Sports Club, hata kama leo yupo nje, lakini tulikuwa tunashuhudia kwamba Simba walikuwa na process mpira na timu yote inayocheza na Simba unaweza ukamfunga Simba, lakini ball position Simba iko juu. Yep, hiyo ilikuwa inajulikana. Angalia mpira gani leo tumezidiwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mechi imekwisha. Nawapongeza Dar es Salaam Young Africa, wachezaji wamejituma. Hata kiongozi wetu, msemaji wetu ameshakiri kwamba wachezaji wa Yanga wanajituma kwa asilimia kubwa, ina maana kuliko wachezaji wetu. Alishawahi kuongea kwenye coffee conference, nafikiri mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo alishaongea vile. Ni kwa nini sisi tunakaa mashabiki wenye akili timamu, achana na uchawa, unaenda pale kuweka kama chawa, kuna vitu unapewa na uongozi ili uongee vitu ambavyo sivyo. Leo hii mimi naongea kabisa kwa wale ambao walikuwa wananiona nasimama mbele ya media kuongea kwamba Simba ilikuwa haitupi furaha. Leo hii wameshuhudia kitu kilichotokea kwa Benjamin Mkapa, kwamba wachezaji wa Simba wanacheza kifaza sana. Angalia wachezaji wa Yanga wanatoka jasho, wanatoka damu, jasho, wanahakikisha wanaipambania timu yao.
Wanaipambania logo yao kuhakikisha kwamba Yanga wanapata alama tatu. Na sio kauli naiongea mimi. Ahmed Ally ameshaiongea katika alivyokutana na waandishi habari kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu nzuri, wachezaji wake wanacheza kwa spirit kubwa ili kuweza kuipambania timu yao. Na ni kweli kilichotokea hapa leo, unaona kabisa kwamba maji na mafuta leo vilijitenga.
Kaka umepona?
Of course mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni mtu wa mpira. Nitakwenda nyumbani na nitapiga story na rafiki zangu kama kawaida.
Yaani kwamba kiukweli mimi nasema viongozi wa Simba waache tena uongo. Tumeongea sana masuala haya kila siku tunaongea na kila siku tunazidi kuongea. Simba tuna miaka 4 au 5. Kila siku tunarudia makosa, tunarudia makosa yale yale, tunarudia makosa, tunarudia yale yale makosa.
Makosa gani sasa?
Makosa ya kusajili wachezaji ambao hawaeleweki, tunakuwa tunajaribu wachezaji hapa kwetu sisi. Lakini sisi tumeona amekuja Engineer Hersi kwenye mpira, ana mwaka sio wa pili kwenye mpira Engineer Hersi. Lakini kila siku anazidi kutuzidi na kutufundisha vitu vingi, kutufundisha vitu vingi.
Ubora wa Yanga leo ulikuwa wapi kwenye mechi ya leo mpaka mkapokea hamsa hizi?
Timu nzima bora Yanga. Timu Yanga bora, kocha wake bora, benchi ya ufundi bora, viongozi wao pia ni bora Yanga.
Kwani viongozi wenu nyinyi si bora?
Hawana, yani hawajafika ubora huo kama wa Simba ambao upo. Yani Simba hii nembo wanaosema Simba hii ikaimbwa Afrika nzima. Viongozi wetu bado hawadeserve kuishi kwenye nembo hii hapa ya Simba.
Baada ni nyinyi mashabiki wa Simba mlikuwa mnasema kocha huyu Robertinho ni master wa dabi. Inakuwaje tena leo mzigo wa lawama unakuwa kwake?
Bro, mimi nimeongea sana. Kiukweli mimi nimeongea sana. Kiukweli toka msimu huu umeanza sijawahi kumkubali Robertinho. Kwa sababu amekuwa pia mwenyewe haeleweki na pia yeye mwenyewe hana uhakika wa kikosi chake kipi ambacho anakiamini yeye mwenyewe Robertinho. Kwanza anatuongopea sana Robertinho. Anatuongopea sana sana, anatuongopea. Simba, viongozi wa Simba wajitathmini wanachokifanya, wanaikosea hadhi Simba. Viongozi wa Simba wanaikosea hadhi Simba, benchi la ufundi inakosea hadhi Simba. Simba wataka advantage, wanatudhalilisha sana, wanatumiza sana. Tuna hiki ambacho tunakipitia, tuna miaka 4 5 mbele huko, Simba itarudi chini tena. Simba imetoka chini imeenda juu, sasa hivi Simba irudi tena chini, irudi tena chini, itarudi. Tunamwomba tajiri, kesi unasema kwamba kuna watu wanamfelisha, hawataje watu ambao wanamfelisha, kwa sababu tumeona leo Engineer Hersi ni rais wa timu, si ndio? Lakini mazoezi ya Yanga yupo, timu mkoani yupo, kila sehemu yupo. Na Baleke kule juu akiona mpira Shabalala huku hawataki mpira, yani wamekaa sababu mpira mguuni, kila mmoja na mangambo zake akabe. Ya leo bila ubora wa ngoma leo, bila ubora wa ngoma tunafunga magoli zaidi ya haya hapa. Bro, Manula ametoka majeruhi. Wewe Manula mwana siku nyingi kwamba yuko vizuri. Ungemcheza mechi na EF, mechi nyingine huko ndio mcheza leo mechi ya Simba na Yanga. Mwalimu anatukosea pakubwa sana, mwalimu wa Simba. Anatuaminisha uongo. Sisi tumeongea sana tukasema jamani Simba haichezi mpira vizuri. Kila mechi ya Simba imeruhusu goli. Tumeongea sana masuala tukaambiwa kwamba ukitaka mpira mzuri nyumbani kwenu huko, sisi tunataka mpira hapa matokeo. Tumeona leo, tumeona uzalishaji leo tumeuona.
Lakini hichi kikosi ndio kilichocheza na mabingwa mara nyingi zaidi wa Champions League, Ahly. Kwani waliwawini wapi? Mbona Ahly mliwaweza mkatoa nao sare?
Al Ahly kiukweli msimu huu alikuwa bovu, na pia hii mechi ya Dar es Salaam walikuwa wana bahati. Al Ahly mechi ya Dar es Salaam walikuwa wana bahati. Bro, sisi leo Simba tumehukumiwa na quality ya wachezaji ya Yanga, tumehukumiwa na quality ya kocha wa Yanga, tumehukumiwa na kocha wa viungo wa Yanga. Yanga muda wote wako timamu kimwili, wako timamu kiakili, wanataka mchezo, muda wote wanataka mchezo. Kuna wakati wanatupanikisha, tunakubali kupaniki. Sisi Simba tumekaa wagiza wao faulo Yanga wanaomba kadi, alafu wanatoa kadi, tukiza sisi faulo, wachezaji wetu wamekaa kimya wasubiria. Yaani sisi Simba tumekuwa hatuna kiongozi uwanjani, tumekuwa tupo tunakimbia kimbia tu ovyo uwanjani. Bro, tumefungwa leo, tunawaza nyumbani, kazini. Miaka hii game tumefungwa leo goli 5. Tuna imani sio sisi na wajukuu zetu waja wakaribu matokeo yao na sio sisi tena.
Mwezi huu na kimbembe kingine na matajiri wa Chamazi Azam Complex. Unajiona ukichomoka kwao?
Sisi kuna timu ndogo tukashinda kwa mbinu na kiasi unasemaga. Siku sisi Simba ambacho kinasaidia ni kwamba mchezaji mmoja mmoja ni mzuri. Siku leo akiamua Chama iko kwenye form, Chama akipata matokeo, akiamua yeye kucheza mpira vizuri anapata matokeo. Lakini kiujumla kwa timu Simba hatupo vizuri timu nzima. Pia viongozi watusajili kina Onana, Onana watoka wapi Onana? Mbona wachezaji wazuri wapo wenzake, mbona wachezaji wazuri wanapata wachezaji? Si kila siku tunaungaunga. Wewe msimu tupata wachezaji wazuri wawili tu. Chameloni na Ngoma, wengine wote ushubwana mtupu.
Unadhani ni muda sasa pengine wa kocha wa boli Juma Mgunda arejee kwenye kocha Simba?
Mgunda tumemuona akacheza mpira vizuri, sijui hata kwa sababu gani amtimua Mgunda. Alikuwa na watu lakini alipambana Mgunda. Lakini leo hii tunamuona kocha huyu haeleweki, mwenyewe anabahatisha, mwenyewe hajiamini, anacheza yeye kama akamsahau huyu leo, kesho yule, yani mwenyewe tunakuta mwenyewe tu kocha hajiamini.
Yaani hajui apange nani kwamba ni mchezaji wake sahihi, hajui. Mpaka leo Simba first 11 haina.
Bana, shukrani sana bado.
Asante, asante.
Tatu ule wa Yanga. Angalia jinsi gani wachezaji wanavyojua jinsi kupiga pasi. Tumepigwa goli la 4, wameanza kucheza katika hafu ya uwanja. Sijaelewa, nusu ya uwanja tumepigiwa pasi mpaka goli. Sijaelewa. Kwa hiyo ni jinsi gani unapoona Yanga ni quality kuliko si Simba. Kwa hiyo mimi ninachokuambia, natamani sana uongozi wa Yanga jinsi wanavyoenda kuishawishi timu yao na kufanya vizuri. Angalia engineer aliahidi kwamba nitakwenda kufanya Yanga makubwa, na kweli anaanza kuongea moja, anaanza kuonyesha uwezo wake wa kuweza kuipambanua Yanga moja baada ya nyingine.
Huyu kaka anaongea ukweli sana huyu. Anaongea ukweli kabisa. Anajua huyu.
Amewahakikishia Yanga anakwenda kufanya vizuri kwenye ligi yetu, amekwenda kuchukua makombe yote matatu.
Anajua. Sasa.
Akawaambia Yanga nitakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Sasa je.
Yanga kila mtu ameshuhudia ameenda fainali. Na kama sio sheria na kanuni za kafu, Yanga alikuwa mabingwa. Sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Simba, nilikuwa naongea kila siku, Simba haitupi furaha. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba mimi ni shabiki wa Yanga.
Sasa je. Baba sema ukweli.
Leo hii kila mtu ameshuhudia Simba ni kwa nini kuna watu haiwapi furaha.
Safi kabisa. Ase bravo.
Mmoja wapo ni mimi.
Kaka una akili wewe. Umeona eh?
Nimeanza kuongea kwenye game ya Coast, nimekuja kuongea kwenye mechi ya EF. Timu unaiona kabisa tunapata matokeo ya mipango, lakini sio timu inacheza mpira. Angalia timu inavyodominate. Dar es Salaam Young African wanadominate kuanzia nyuma. Una fullback wazuri kama Morisa, unakuja yao yao, unakuja kukuta kuna maforward watatu.
Kwanza kaka anajitahidi, angalia amezidi kuongeza stress. Ase kaka kwanza anajitahidi.
Sijui unaelewa brother. Kwa mimi ninachokuambia, Simba imekutana na timu bora katika nchi yetu, tumeadhibiwa.
Sasa
Mwanzoni kabisa umemtaja Manula kama kocha alicheza kamari. Kwa aina ya magoli ambayo imefungwa, tunaweza kumnyoshea kidole moja kwa moja.
Of course kuna magoli mengi, angalia goli la kwanza, tunafungwa goli, angalia paka goli, angalia goli la kwanza. Ni ule kwamba Manula ninamheshimu sana.
huyu kaka anasema ukweli huyu.
Manula ninamheshimu sana, ni golikipa ambaye ametufanyia makubwa. Kuna maeneo ambayo unaweza ukaja kumlaumu kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo mchezaji anapofanya tofauti na kile ambacho umetegemea, lazima unakwenda kumshauri kwamba kocha hajafanya jambo zuri kumwanzisha leo Aishi Manula, kwa sababu ya hana mwendelezo mzuri. Alikuwa amekaa miezi 6 nje injury, anarudije kwenye injury moja kwa moja acheze kwenye dabi kama hii hapa? Uzoefu upi ambao wewe unaujua? Uzoefu, ndio maana nikakwambia Aishi Manula namheshimu sana kwa mambo makubwa ambayo ameshafanyia klabu yetu, lakini sio yeye kwenda kuingia moja kwa moja kwenye dabi kubwa kama hii.
Pengine kuumia kwa Kibu kukawatoa mchezoni, kuwafanya Yanga waje zaidi, ama ni zaidi ya hilo.
Hapana, hapana, hapana. Mimi naweza nikakwambia kwamba Simba kuna makosa makubwa sana hata kwenye defense. Defense. Mimi nalia kila siku na defense. Leo tumekwenda kuadhibiwa na timu ambayo ina quality ya wachezaji wakubwa. Naamini umenielewa brother.
Inaashiria nini kuelekea mbio za ubingwa?
Kwanza unajua sisi mpiga sisi hatuwezi kukonda.
Kuandaa mnaitaka ligi FA, lakini pia kufika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Hatuwezi kukonda sisi.
Mbio za ubingwa wa ligi unaziona wapi baada ya
Of course bado ubingwa ni mapema sana. Siwezi kusema kwamba bingwa ni Yanga, bingwa ni Simba, bingwa ni Azam. Bado hii ni mechi ya kwa Simba, hii ni mechi ya 7. Kwa hiyo siwezi kuihukumu, ila ni makosa ambayo mimi naiongelea kwenye benchi la ufundi. Kocha awe makini sana kwenye hii kuconcede magoli kila mechi, kila mechi. Kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaona kwamba center back zetu nyuma zinachekeche. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kocha kuna makosa mengi ambayo ameona leo. Tumekutana na timu kubwa, tumekutana na wapinzani wetu ambao wao walikuwa wanatamani sana siku ya leo watufunge ili tuwe level.
Wachezaji, yani sisi tumesajili wachezaji waje watusaidie. Umeona kabisa hamna kitu. Onana alikuja kwa mbwembwe, yuko nje anakaa benchi, umeona. Miquissone tulimsajili kwa jina tu kwa sababu alicheza hapa vizuri, sio watu walimpenda, amerudishwa. Lakini mimi binafsi yangu kwenye roho yangu, mimi sikupaswa Miquissone arudi hapa tena. Sababu nafasi ya Miquissone tungetafuta mtu mwingine ambaye hajawahi kuichezea Simba na tungeweza kupata wachezaji ambao wazuri. Umeona mechi ya ngapi Miquissone anaharibu. Chama sijaona mpira wake Chama ule wa kila siku, mechi sio karibia ya ngapi. Na niliwaambia niko mle ndani, nikamwambiaje? Yanga siku zote anacheza kipindi cha pili. Kipindi cha pili Yanga akiingia hapa mtaona Kanouté alichoka, umeona? Yaani naweza kusema kwamba pale kati Ngoma ndo kasaidia sana, lakini waliobaki wote wanacheza kwa si niseme kwa mazoea, si niseme kwamba wanaleta utozi. Magoli yale Manula sio bure.
Kafunguka ukweli afu kaongea pointi. Ni mtu wa mpira. Huyu ni mwanamke wa mpira, anajua mpira.
Sio bla bla.
Huyu amezaliwa katika familia za mpira. Ehe. Labda la kumalizia, najimalizia rekodi za Robertinho kwamba afungiki na Yanga. Tumevunja hizo rekodi. Alafu tukiwaambia kwamba Simba ni ukuta wa udongo, ukimwagiwa maji unamong'onyoka, leo hii watukubalie. Alafu Ahmed Ally alisema kwamba timu yenye quality bora ndio itashinda leo. Kweli tumeshinda. Ukiacha hiyo, Makonda alisema, Makonda mheshimiwa alisema Kila goli atakayefunga mtu yoyote nampa ng'ombe. Kwa hiyo tunamdai Makonda ng'ombe watano.
Ng'ombe watano.
Sisi Yanga tunamdai Makonda ng'ombe watano. Pale Jangwani maji yapo, kasoro nyasi na nyasi zipo, tunawafugia pale pale.
Sasa mimi nataka umwambie mke wako, kwa sababu yeye ni mnyama. Walikuwa wanakuambia kwamba leo wanakuja kushinda kwenu, na walikuwa wanajinasibu kusema ya kwamba Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga katika mechi zote ambazo waliwahi kukutana.
Ndio.
Umwambie mke wako.
Kwanza kabla sijamwambia kuna kitu ambacho wewe hujakijua au wewe ukijui. Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Wewe ukijui. Mke wangu aliniambia kwamba mechi hii nikishinda nikaoe mke wa pili. Na kuna mtu aliahidi kwamba Yanga akishinda nitampa ng'ombe.
Kwa hiyo ukishinda
Kuna mtu aliahidi kwamba Yanga akishinda huyu bwana mimi nampa mke na ng'ombe. Sasa nimeshinda. Na aliahidi huyo mtu kwamba kila goli atakayefunga Yanga atampa mke wangu 100,000.
Sasa nianzie kwa shemeji.
Haya, rudi kwake.
Shemeji, uliahidi Yanga ikishinda aongeze mke wa pili.
Niko tayari, lakini mpunga ukiwa mezani.
Baba, unaharibu baba, kaongea kule nakuharibia
Kwa sababu aloahidi kwamba atanipa 100,000 kila goli ndo alisema atamtafutia mke. Kwa hiyo hela iwe mezani laki yangu 5 na mruhusu aende akaoe.
ongea huko basi kabishane. Yaani magoli matano yote yatarudi.
Bwana amekuruhusu.
Ameniruhusu nikaoe. Hilo ndo jambo jema kwa sababu mke wangu ni Muislamu, bibie Farida, nampongeza, sijai kuona mke kama huyu. Mke mwenye nyendo kama hizi sijai kuona. Mimi ndo na mke bora Benjamin Mkapa. Kuanzia mwakani mtaona kwamba wake wawili, mke namba 1 na mke namba 2 hapa Benjamin Mkapa. Mimi ndo mwanamume pekee ninayekuja na mke na mke wangu kuniruhusu nioe mke wa pili. Natakiwa, hakuna tunzo. Hakuna tunzo. Kwamba mimi ndo mke, mwenye mke bora, mimi mke wangu aniruhusu nioe mke wa pili. Hakuna tunzo hata kupewa mke. Hakuna. Nani anatakiwaje kupewa tunzo? Mke wangu aniruhusu nioe mke wa pili. Yanga leo imeshinda 5. Nitake nini mimi?
Ila tano nyingi shemeji.
Kawaida, kwani sisi tushawahi kumfunga 5? Sema tu kwangu ni kigeni kwa sababu sijawahi kuona Simba anafungwa goli 5 na Yanga tangia nizaliwe. Ndio mara yangu ya kwanza. Ila mimi nilishawahi kushuhudia kwamba tushamfunga goli 4, goli 4-1 na hisi ndo kikubwa sana nachoumia mimi.
Unadhani ulikuwa nini leo umetereza na kuadhibiwa kwa kichapo kikubwa kiasi hichi?
Kwanza golikipa Manula hakutakiwa kucheza hii mechi. Yaani Manula hakutakiwa kabisa kucheza hii mechi. Umeona eh? Manula kakaa nje muda mrefu sana. Hakupaswa kucheza dabi. Yule unamchezesha mechi zingine, timu hizo zingine zingine, lakini sio dabi. Umeona eh? Walimdharau Alisalim, lakini Alisalim japokuwa ndio anaruhusu, lakini kuna vitu unaweza ukafikiria kwa sababu yule amecheza sana mazoezi, ameenda pre-season, umeona? Manula alikuwepo tu, umeona? Sasa ni kikubwa, mimi naweza kusema kwamba viongozi ndo wanatuangusha sisi. Yaani viongozi wana mambo yao yako chini kwa chini. Sisi tunayajua, sio kama hatuyajui. Tunayajua vizuri tu, hatutaki kuongea kwenye media, tunaogopa mambo mengine sisi.
Kwa nini usiongee? Kwa sababu ukiongea ndo unarekebisha.
Ndio ujumbe uliofika.
Hizo ni kazi za watu. Mimi siwezi kuongea kwa sababu jambo nitaloliongea mimi ni jambo moja ambalo sio zuri, lakini si taarifa zao tunazo.
Wasije wakamchukia mke wangu. Wasije wakamchukia.
Umeona? Na kingine naweza kusema kwamba